Ukishatengeneza fomu yako imekamilika, maswali yote yameingia, lazima uhakikishe unafanya settings zifuatazo kabla ya kuendelea na kuiruhusu hiyo fomu kwenda kutumika kwenye data collection. Kumbuka kwamba matumizi ya kielektroniki yanataka kupunguza errors wakati wa data collection. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hizo setting ili kuhakikisha kwamba kunakuwa umeminimize errors as much as possible. Kwa hiyo jinsi ya kuanza kufanya hizo settings zako, unachokifanya ukiingia kwenye Kobo Toolbox account yako, unaweza ukaenda kwenye sehemu pameandikwa draft hapa, ukabonyeza ukazikuta zile form zote zilizopo kwenye draft stage, ukabonyeza hii ukachagua hii. Kwa mfano hapa form yetu ni ya fomu ya usajili wa wanachama. Ukishaifungua hapa, unaenda sehemu pameandikwa kwenye kaalama kakalamu aka una edit, unabonyeza edit. Hii ndio edit form, na click hapo. Ukishafunguka hivi, yale maswali yako yote utayaona hapa kama ambavyo umeingiza. Sasa setting ya kwanza kabisa unaoifanya huwa inakuwa ni kuweka tunaita mandatory fields. Maswali yote ambayo unadhania watu lazima wayajibu ili wasiskip, kusiwe kuna yale maswali ambayo hayajajibiwa, missing data, ku avoid missing data. Unakuja unabonyeza hapa kwenye gurudumu la lililoonyesha kama gurudumu la gia hapa, unabonyeza hapo, ndio button ya kufanya setting hapa. Unabonyeza hapo, ukibonyeza itakuja itafunguka option tatu. Kuna question options, kuna skip logic, kuna validation criteria. Kwa kesi ya kuweka iwe mandatory, unahakikisha kwamba maswali yote sehemu hii imeandikwa mandatory field, mandatory response umeitiki hivyo. Unaenda swali la pili unafanya the same, unakwenda swali la pili unafanya hivyo hivyo, unakwenda swali la tatu unafanya hivyo hivyo, unakwenda swali la nne. Maswali yote uliokuwa umeingiza hakikisha umeyafanya hivyo, umeyaseti yawe mandatory yote, uhakikishe umeyaseti yawe mandatory. Ukimaliza hapo una save. Ukisave mpaka nikwambie successful saved. Hiyo ni saving setting ya kwanza ya kufanya. Setting ya pili huwa kunakuwa kuna maswali yanaitwa yale ya kuskip. Kwa mfano sisi tumemuuliza swali la kwanza, tunamuuliza swali za, ameuliza swali la kwamba mtu atoe maoni yake, aeleze kiwango cha kuridhika katika maeneo yafuatayo kuhusu huduma aliyoipata. Kwa mfano katika namna alivyopokelewa, namna alivyopewa huduma, muda uliotumika katika kupata huduma. Lakini inawezekana hili swali hutaki watu wote walijibu, labda tu wale waliohudumiwa ndani ya miezi 6 ndio una uhakika kwamba wana kumbukumbu nzuri kutokana na zile huduma walizozipata. Yoyote aliyetibiwa zaidi ya miezi 6 iliyopita huko nyuma huko, unataka asijibu hili swali. Kwa hiyo tunasema ni maswali ambayo unatumia option tunaita ya skip logic. Sasa ili kupanga skip logic, kuset hiyo skip logic, unakuja kwenye hili swali ambalo unataka wajibu watu fulani tu ambao unawataka, unabonyeza sehemu ile ya gia, alafu unakuja this option this time unabonyeza sehemu imeandikwa skip logic. Ukibonyeza hapa skip logic, itafunguka sehemu imekwambia add a condition au manually enter your skip logic in XLS form code. Hii hapa sisi kwa kesi yetu tunatumia option ya kwanza kwa sababu tuna design form yetu sio kwa kutumia XLS format. Hizi huwa tunatumia sana sana kama una complex questionnaire kubwa ndio unatumia hii hapa, lakini for this case ya training tunatumia tu hii la kufanya add condition. Kwa hiyo unabonyeza hii button ya kusema add condition. Kwa hapa unampa condition ambazo azifuate kuhakikisha kwamba nani anatakiwa aje kwenye hili swali. Kwa hiyo utakuja ukishabonyeza hiyo add condition itafunguka this question will only be displayed if the following conditions apply. Kwa hiyo ili uweze kuset hiyo condition unachagua swali lipi litegemeane na hili, yaani akijibu swali fulani ile jibu lake ndio likupeleke huku. Kwa hapa tunazungumza, tunasema swali letu ni lile la litakuwa hili hapa, sijalipa tu nani, itakuwa question number.
Itakuwa question number hii hapa ni question, new question ambayo hapa bado hatujaiweka, ambayo tumeuliza ni mara ya mwisho muda gani, labda swali tunauliza mara ya mwisho ni lini umepata huduma hapa. Save hii hapa. Yes, naona mara ya mwisho ni lini umepata huduma. Hili ndio swali ambalo tunataka jibu lake limpeleke mtu akajibu huku, na hapa tumesema sawasawa zaidi ya miezi 6. Sasa sisi tunataka yule ambaye amepata ndani ya miezi 6. Kuna option mbili zile kama zilivyo. Sisi tunataka mtu ambaye ni ndani ya miezi 6 ndio atujibu hili swali. Tunakuja na tuna save hiyo skip logic, na save hiyo skip logic. Kisha save hiyo skip logic, tunakuwa tumeshaweka hiyo logic. Kwa hiyo maana yake sasa ukija ukiview fomu yako this time, ukifanya preview utaiona fomu yako imekuwa ina alama ya star. Ikiwa ina alama ya star kwenye kila swali, kwanza maana yako hilo swali lako ni mandatory, mtu lazima alijibu ndio aweze kuendelea, aweze kusubmit hii form. Halafu utakuja kuona kuna swali limetokea mara ya mwisho ni lini umepata huduma, lakini hakuna response hapa chini, hakuna majibu. Kwa nini? Kwa sababu inategemea, atakayechagua hili hawezi, ile swali haliwezi kuja. Atakayechagua hii, hilo swali la kusema maoni yake ayatoe ndio yatakuja. Hii ndio skip logic. Manake ambaye ana zaidi ya miezi 6 hatakiwi kutupa maoni yake. Sisi tunamtaka ambaye amejibiwa ndani ya miezi 6 iliyopita. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unafanya format za msingi kwenye fomu yako ili iweze kuwa user friendly na minimize errors wakati wa data collection. Hope itakuwa imesaidia. Tuonane katika video inayofuata.